Magoli matano ya Godfather kutoka Burundi, huyu ni Saido Ntibazonkiza akisajiliwa na Simba msimu huu akiweza kutokea pale kikosi cha Geita Gold hivi sasa na magoli 15 kwenye msimamo wa goal scorer kwenye ligi ya soka ya NBC. Sasa magoli yake matano yanaishusha daraja Polisi Tanzania rasmi, lakini magoli yake matano yanakuwa ni tishio kwa Fiston Mayele, mfungaji bora wa kombe la shirikisho, na SHAFFIH DAUDA kwenye mfululizo wa posti zake. Hiyo ni posti ya kwanza wakati ambapo alipopiga hat-trick akiweza kusema hat-trick ndani ya dakika 10 tu, mambo yako hivyo, na akaweza kuandika bado moja, bado moja kwa Mayele, bado mechi ya akaweza kuandika hivyo, lakini kwingineko akaweza kuandika kaweka bao lingine bado mawili, lakini hii hapa ni nyingine. Godfather mechi tano, I mean mabao matano mechi moja, wafungaji ya NBC Saido, I mean Mayele anaongoza, lakini Saido Ntibazonkiza anafuata magoli 15 na kaweka bao lingine bado moja peke yake, na mambo yako hivyo. Fiston Mayele yuko kileleni na goli zake 16, lakini Saido Ntibazonkiza anafuata na goli 15, na kabla ya hapo alikuwa na magoli 10 bana. Huu mpira mambo yako hivyo, lakini Saido Ntibazonkiza bado anazidi kuwa tishio kwenye kiatu cha ufungaji bora. Tufahamu bado mechi moja kwa Fiston Mayele, pia bado mechi moja kwa huyu mwamba kutoka Bujumbura. Tuone na kutazama kile ambacho kitaweza kutokea kwenye hii vita mpya kabisa, ile vita mpya kabisa ya kiatu cha ufungaji bora, ile vita ya kiatu, I mean, ya ligi ya soka NBC, ni nani bingwa imekwisha malizika hivi sasa, tunahamia huku, mambo yako hivyo. Ni nani atachukua kiatu cha ufungaji bora wa ligi ya soka ya NBC? Tuandikie kile ambacho nakifikiria, nani ambaye ni bora zaidi, ujio wa Saido Ntibazonkiza vipi kuhusiana na Fiston Mayele? Tuandikie kile ambacho nakifikiria, subscribe.